Babu zao ulikuwaga uliibiwaka, eti Rwanda ilikuwa inafika mpaka Tanzania. Sijui kama bwana Clovis umemfuata, anasema mpaka Tanzania, eti njoo kwenye Rwanda ilikuwa, nikasema ni mazimu. Sasa Wanyarwanda wanapata mazimu, Wanyarwanda wanapata mazimu. En tout cas il faut kusaluer ile mobilisation ya wazalendo, na il faut watu waondoe woga, watu wasahau kama même si nimesema jeshi yetu iko faible, ke nchi inaweza kwenda. Hapana, watabeba nchi yetu, walishamaliza na mkongomani wa mwisho. Wamalize kwanza na mkongomani wa mwisho ndio wanaweza beba. Mimi nakuwa nasema hata kwa ngumi, hata kwa ngumi, hata kwa kofi, kama tunasema tuende. Umesikia kama hapa Fizi jeshi wanabloquer wazalendo wasiavance. C'est parce que kama wale wazalendo wana avance, si vitu vitaharibika, vitu vitaharibika. Ndio maana tuko tunasema hawa watu ambao tunasema wa East Africa Community ambao walikuja eti wanakuja kusaidia, wajue ya kwamba wakongomani wako macho, wakongomani wako macho. Hatutawaitikia wakuje kumatérialiser plan ya balkanisation ya nchi na tuko ile, hatutakubali. Wasiwaze ya kwamba gisi nimeona wako wanasema sijui jeshi la Burundi licontrôle fasi fulani, sijui Sake, sijui Uvira wapi, wengine kisha siku moja ukituambia bwana nyie wenyewe mko huku mjue kama mlishakuwa mwinchi ile mambo wasahau. Kama wamekuja kutusaidia wajua kwamba tutasaidiwa, lakini na sisi tumefunguka macho. Hii magumu ambayo tulianza kuipata depuis 96 mpaka leo njo ilitufungula na sie mémoire. Et donc ninasema kwa mwisho kuhusu hii dosari ya usalama ni kusema ya kwamba raia wakuwe ngangari, raia wakuwe huru, wasiwaze ya kwamba nchi imeenda, nchi wameiuzisha, eti Rwanda sasa wakati ya kugawanya Kongo imefika. Hapana. Kwa kweli sasa hivi tentative zao zinakuwa ni za kupima sasa kupitia Sud Kivu, kisha kupima plusieurs fois ku niveau ya Nord Kivu mambo. Sasa hivi tuko na information ya kwamba wako wanajipanga kuweza kuingilia. En tout cas, je peux vous rassurer kama Uvira wasahau, Uvira wasahau, kwa sababu kama hii nchi ingali, kama hii nchi haiyagawanyika, ni kwa sababu watoto wa Uvira kila wakati nchi ilikuwa menacée, walikuwa wanashimama wanasema mpaka wamalize na Muvira wa mwisho, mpaka wamalize na mtoto wa Fizi wa mwisho. Et donc tutoshe woga, watu wajitayarishe, benye kuyua kutengeneza bui wajitayarishe, wakati ya kutafuta mipanga, na sisi tutatafuta mipanga. Rais mwenyewe alisema, bwana Clovis alisema vijana tushimame. Saa hizi mpanga haitaonekana, mais wakati muda utafika, bwana Clovis, mi mwenyewe utaniona nitakuwa na mage kwa mkono yangu.
Abo. Uraitumikisha.
Wewe na mimi nakwambia, na wewe utakuwa na Kalashnikov yako, kwa sababu hautakubali nchi iende na huko pale.
Honorable, tunabakisha 3 minutes.
Mimi
Tunabakisha 3 minutes.
hatutakubalia ile, hatutakubalia raia aseme oh, unakuwa na kamzigo, aseme uko naenda Nyarugusu, uko naenda. Hapana, hakuna mwenye atatoka Uvira. Sisi wote kama watatumaliza, watumalize mbele, wagawanye nchi yetu, watumalizie kwanza kwanza pale. Et donc ninasema watu wajiprépare, wakati ikifika, sisi wote kama itabidi kuweza kuungana na jeshi yetu, kuweza kushindikiza jeshi yetu kwa kupambana na adui Munyarwanda, sisi wote tusimame. Message yangu ya pili inahusu enrôlement. Mnajua.